E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ninapokuletea shindano, ninapokuletea mpambano, basi lazima na mshindi atangazwe, au sio? Ya, nimetoka kuletea kuwa watu bwana huko kwenye Instagram wameweza waposti Caren Simba, Posh Queen pamoja na Malaika na kuulizana kuwa ni nani mzuri, ukiambiwa uchague kati yao unaweza ukamchagua. Na watu wengi wameweza kumchagua Caren Simba kwa vigezo na sababu zifuatazo. Moja, wanasema ni wowo lake ni original, hajaenda kufanya surgery kama wengine, japo watu wakaanza kumtetea Posh Queen kuwa Posh pia ina uwezekano wowo lake likawa ni original kwa sababu ya mzazi wake, kwamba mama yake Posh Queen ana mzigo kuliko hata Posh Queen mwenyewe. Kwa hiyo hiyo sababu watu wakaichukulia kuwa inawezekana ikawa ni wowo la Posh Queen lile likawa ni original, lakini Malaika yeye obvious amekwenda kutengeneza surgery, hakuwa hivyo mwanzo. Kwa hiyo yeye kiukweli kura zake zimepatikana ni ndogo sana, tofauti na Posh Queen pamoja na Malaika, lakini tofauti na Posh Queen pamoja na Caren Simba, lakini Caren Simba ndo ambaye amejichukulia ushindi. Huyu akaja akasema huyo Simba huyo ni mtamu sana. Anasema kwamba haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mtafute inbox mfanye naye showtime. Do, yeye akaja akasema Caren Simba ni moto. Yeye akaja akasema pia kwamba kiukweli Caren Simba anamchagua. Yeye akaja akasema wife material hapo hakuna, lakini kwa uzuri Caren Simba kawafunika. Kasa kwamba Caren wangu asiguswe jamani, my sweetheart Caren Simba. Kwa sababu kwamba wote hao wapo vizuri, lakini Nicole yuko vizuri zaidi yao. Huyu akaja akasema hili swali liende kwa Makonde. Wife material hachaguliwi kwa makalio makubwa wala sura. Unatakiwa kupima akili yake, moyo wake, upendo wake alionao. Usikurupuke tu kwa kuwafurahisha wanadamu, itakukosti. Huyu akaja akasema kwamba wanawake kama hawa sita kwa sita hamna kitu, ni zilo. Caren Simba kawafunika. Huyu akaja akasema kwamba hizi sio wife material. Anasema kwamba wana matatizo hawa. Huyu akaja akasema kwamba hapo utachagua wife material au unatafuta matatizo ugombane na wahuni. Akaja akasema hamna wife material hapo, makalio sio kipaumbele kwa wife material. Huyu akaja akasema kwamba lakini dini inaruhusu kuoa wanne. Caren Simba na mkubali. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, hakuna mwanamke hapo, acheni ujinga wote hao. Yakaja akasema kwamba mwisho wa siku ukishapiga do. Yakaja akasema Malaika ni chombo kuliko wote. Yakaja akasema kwamba mimi namchagua Caren Simba. Yakaja akasema wakatikati hapo anaweza kuchaguliwa mimi akawa wifi yako, manake wakatikati ni Caren Simba. Yakaja akasema kwamba anasema huyo Malaika booster ameboosti sana. Caren Simba anamchagua kwa sababu kwamba anamchagua niliyekuwa naye. Caren Simba ni wa moto. Yakaja akasema Caren Simba ni OG, mwacheni. One night stand labda hakuna wife material wala wife hapo. Caren Simba ni moto. Caren Simba anajitambua sana. Caren Simba anampenda kwa sababu kwamba hao wote wamefunikwa na nai. Kwa sababu kwamba mimi shida yangu kwenda mbinguni, namwachaje Malaika? Yakaja akasema Caren Simba kawafunika. Yakaja akasema mimi namchagua Karima Story kwa sababu kwamba Caren Simba, kwa sababu kwamba zamani miaka 6 nyuma Wema Sepetu angekuwepo hapo kwenye hicho kinyang'anyiro, ila utumbo umeharibu kila kitu aisee. Yakaja akasema kwamba watakuwaje mawaifu material wakati wote wameachwa na waliokuwa waume zao, labda useme kuchagua mchepuko material. Yakaja akasema achana na hao. Anasema vipi nikikuchagua wewe Karima Story? Kwa sababu kwamba Malaika kozi mtoto amekamilika kila kitu, sio sura wala shape. Da, kusema ukweli Mungu kuna watu wamewazidishia udongo, eti aliwaumba asubuhi akiwa bado hajachoka. Anasema kwamba achana nao hao walikuwa walioumbwa mchana jamani. Mtoto Malaika ametulia Sana, but kama ni gari basi ni Bugatti cause ni gari zuri halafu la watu wachache. Iko hivyo. Anasema kwamba anaibisha anywe maji ya uhai alale. Akaja akasema chene kumfananisha Karen Simba na vitu vya ajabu, Karen Simba ni moto. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi namchagua Tabu Mtingita. Huyu akaja akasema pia kwamba Karen Simba ni OG, vitu ni vipendavyo mimi, kwa sababu kwamba hapo angalau anaifaa ni Karen Simba peke yake, wengine hao ni big no. Akaja akasema for me Karen Simba, kwa sababu kwamba hakuna hapo labda Karen Simba. Akaja akasema kwamba hapo mke ni kwamba hapo hakuna mke, unaoa stress tu, kwa sababu kwamba malaika lake furushi, kwamba malaika lake furushi mwizi kama sijui maana gani. Akaja akasema wife material ni makalio, au hajui hata kusonga ugali hao, kwa sababu kwamba mimi namchagua, najichagua mwenyewe. Okay. Akaja akasema Karen Simba. Akaja akasema natural hapo ni ipi? Akaja akasema mimi nampenda Karen Simba, sijui kwa nini, kwa sababu kwamba nawaomba wote ni waonje, then I will be here soon to let you know who is the best, but I will stand with Karen Simba. So yeah, hapa naona watu wamemchagua sana, wamemchagua sana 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 mwanadada Karen Simba. Watu naona wanamuelewa sana, kumbe huyu mdada huyu. Watu wanamuelewa sana huyu mdada Karen Simba. Kila mtu ni Karen Simba, Karen Simba, Karen Simba, Karen Simba, Karen Simba, Karen Simba. So yeah, mdada wa watu kajipatia zake vyura vya kutosha kwa uzuri alobarikiwa na Mwenyezi Mungu Allah. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.